Mlango ule wa 17 na mstari wa 5. Yeremia 17 na mstari wa 5. Pastor Kiambi utanisomea.
Yeremia mlango ni wa 17 mstari wa 5. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Endelea,
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
endelea.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Zaburi ya 91 mstari wa 12.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika zilizosalia nataka kuongea kumtegemea Mungu na kuacha kutegemea kile ulicho nacho. Kumfanya Mungu kuwa tumaini na kuweka kando elimu yako na kuinvest kwa yule unayemtegemea. Tumeinvest kwa vitu vya hapa duniani tukifikiria vitatusaidia, lakini nimekuja kugundua pasipo Mungu chochote kilicho na mwanadamu hakina maana. Maisha ya mwanadamu yamefichwa katika mikono ya Mungu. Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Wanaweza ukasimama wengi na waseme tutatoa uhai wa mtu huyu, lakini Mungu akiwa pamoja nawe bado utabakia na uhai wako. Wanaweza wakasema huyu ni lazima tutamfilisi, lakini ukiwa na Mungu, na ninaongea Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu iko miungu mingi inayoabudiwa chini ya jua. Iko miungu ya miti, iko miungu ya mawe, iko miungu ya dhahabu, iko miungu ya fedha ambayo inaabudiwa na inaleta majibu kwa watu wao. Lakini naongea Mungu aliyeumba vyote, na yeye peke yake kiti chake cha rehema au cha kifalme kiko juu ya viti vyote vya falme zote zilizoko duniani. Mtu aseme amen. Naongea Mungu atendaye mambo zaidi ya tuyawazayo, zaidi ya tunayofikiria. Naongea Mungu asiyepimika, asiyejaribiwa, asiyeshindwa na hatashindwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Amesimamia neno lake na amekuwa mwaminifu na limetenda kazi kwa mtu yeyote anayeliamini. Mtu aseme amen. Neno la Mungu anayeliamini linakuwa kweli kwa anayeliamini, na ukimtegemea na uweke vingine kando, umtegemee yeye, uache kujisifia nafasi ulizonazo za kielimu au za kimali. Nenda Zaburi 20 mstari wa 7. Na umfanye Mungu huyu awe tegemeo lako, awe tumaini lako, na umtwike fedheha yako, matatizo yako, umpatie Mungu huyu ayashughulikie. Daudi anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Hawana cha kujivunia ila Mungu. Chochote walichonacho ni Mungu amewapa. Chochote walichonacho wanataja jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa kwa Daudi ni kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kuendelea kwa Daudi ni kwa sababu Mungu amekuwa pamoja naye. Kupiga vita vya Daudi na faulu si kwa sababu ana askari wengi, hapana. Mfalme Daudi anasema wanataja magari walionao kwa sababu kama wanaenda vitani wanajiandaa wajue ni askari wangapi wanaoenda vitani, ni magari mangapi yatakayoenda vitani, na wanajiandaa. Lakini Daudi anasema twalitaja jina la Bwana. Nenda katika mlango wa 18 na mstari wa 2 uone vile Daudi anamweleza Mungu kwake ni nani. Sielewi wampendaje Mungu huyu wewe uliyekuja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Songa mbele. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Atamwita Bwana. Kwa kumwita ile ni ngome yake. Usiondoe hiki kifungu hapa. Hiki kifungu ndio nataka niendelee nacho, mstari unaofuatia. Atamwita, naye Mungu ukimwita huitika. Ndugu unaweza muita akakataa, rafiki waweza muita akakwambia samahani, lakini anasema nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Nenda mstari mwingine. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego wa mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie Yesu makofi. Naongea Mungu ambaye husikia, hujibu, husamehe, hurehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Naongea Mungu ambaye ukimwita huitika. Nimetangulia kusema nimepoteza rafiki wazuri wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamejua ana shida na mafikirio yao na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema saa hii huyo mtu anahitaji pesa. Na kwa bahati sijui niite mbaya au nzuri, wakaongea na rafiki mwingine wa kweli. Alafu wakaambiwa, kwani ni makosa mtu akihitaji pesa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui rafiki wa siku hizi wakoje, kizazi chetu. Na ndio nikasema afadhali kumtegemea Mungu kuliko kuwategemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu wa kizazi hiki ni wachache wanaweza kukubebea mzigo wako. Wachache sana atakubebea mzigo wako na asiongee na mtu. Atakubebea mzigo wako kwa sababu ni rafiki. The true friend, rafiki wa kweli. Wengine wanakupenda maana wanakunyonya. Wako watu ambao wampenda Mungu kwa sababu wanapora vya Mungu wakijijenga. Usinipungie mkono wako. Si kwa sababu wanampenda, wanataka kumshirikisha vile walivyo navyo. Pungia mkono wako. Unajua roho moja ya maskini, roho moja ya maskini aliyetawalwa na pepo ya umaskini ni kutopeana kile alicho nacho na kufikiria sasa uko na vyote tutakupaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama sukari kwako haikosi, chumvi haikosi, majani yako, pesa pia ziko. Sasa nakupa nini ambacho huna? That a spirit ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aitwaye rafiki yako na hakushirikishi alichonacho, anapaswa, kama wewe umefanikiwa, unamshirikisha rafiki yako kwa ufanisi wako, yeye naye akushirikishe kile chake. Nikija kwako, hata kama hauna nyama, si upike hiyo omena yako tule. Lakini aliye na roho ya kupora na kujinufaisha na ubinafsi, atakula yeye na atanyamaza yeye, maana ana roho ya choyo na ya ubinafsi. Nilimwambia Bwana anilinde na roho hiyo, na isinikaribie na isikaribie uzao wangu. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Daudi anamweleza Mungu kwamba ni ngome yangu, ni jabali langu, ni mahali pangu pa kujificha. Nikijificha hapo ninakuwa salama. Nikimuita yeye ananikaribia, nikimuita yeye ananishughulikia, nikimuhusisha hoja ya maisha yangu ananisaidia. Maana marafiki hawafichani jambo. Yeah, haleluya. Hebu nikuonyeshe tabia ya rafiki. Ili andiko mama ameligusia, nikapata confidence kwamba huu ujumbe ni wa mtu hapa. Nataka kumsaidia mtu. Yohana mlango wa 15 mstari wa 13. Yohana mlango wa 15 mstari wa 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Sema rafiki. Angalia wewe aliye karibu naye muulize, unaweza toa uhai wako kwa ajili ya rafiki yako?
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Yesu apewe sifa. Haya maneno yanaongewa na Yesu. Hakuna mwenye upendo wa namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Yaani rafiki yako anauawa, alafu unasema hapana, na nife mimi badala ya yeye. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule unaofuatia, haya maneno Yesu anayaongea, ninyi mumekuwa rafiki zangu. Kwa nini? Ili niwe rafiki wa Yesu mkiyatenda ninayowaamuru. Mstari unaofuatia, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Nimekuambia marafiki hawafichani mambo, wanaambiana mambo waziwazi. Ukiona rafiki hakuambii mambo yake, hakuelezei mambo yake, mambo yake wayasikia pembeni, lakini hakuambii. Hii ni urafiki wa unafiki, ni urafiki bandia. The true friend anakuelezea mawazo yake yakiwa mawazo. Rafiki wa kweli hukuambia, lakini rafiki bandia hakuambii. Anaweza kuambia hana pesa na pesa yuko nayo. Rafiki wa kweli unaweza jua hata mshahara wake. Rafiki wa kweli unaweza jua amepata pesa. Kwanza akipata pesa hali akamaliza bila rafiki yake kumwambia njoo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu Kristo apewe sifa. Rafiki wa kweli ambaye hana ubaguzi ni Yesu. Yesu ukimfanya rafiki, ili wewe uwe rafiki wa Yesu, tenda yale Yesu amekuamuru, unaingia kiwango. Si mwanafunzi tu, unaingia kiwango, si mshirika tu, waingia kiwango cha kuwa rafiki wa Yesu. Naye Yesu anayoyapata kwa Baba yake hakufichi, anakufunulia, anakuambia. Nasema Yesu anakuambia yaliyo sirini. Mahadui wakijipanga ili kupigana nawe, rafiki yako Yesu atakuja akutetee. Haleluya! Hawezi kukukimbia kwa sababu uko katika shida. Hawezi kukutoroka kwa sababu wewe umeingia katika shida. Ninamuona Yusufu ametengwa na watu na ametiwa gerezani, na Biblia inasema na Mungu akawa na Yusufu gerezani. Mungu akaketi na Yusufu gerezani. Wacha nikuambie, usimuone mtu anapitia shida ukasema hana Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ukweli kwamba ziko shida zinaweza kumuondoa Mungu kwako, Mungu akawa hayuko pamoja nawe, lakini sio shida zote anazopitia mtu kwamba hana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Matatizo yanapokuja, tegemeo lako ni nini? Katika ulimwengu huu kuna injili ya uongo katika kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ambayo inaelekeza tu vitu vya dunia na inaelekeza ufanisi wa dunia, inakosa kukuelekeza na mbingu katika kizazi chetu, na inapendwa na wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia ukweli ambao nimepitia, nimeona.
Nikajua hakika fulani ana roho wa Mungu. Hakika fulani ni mtu bora, kwa sababu kuna watu ambao si bora. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia katika Zaburi 28 mstari wa 8. Zaburi 28 na mstari wa 8. Nisome.
Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Awaokoae watu wako, wabariki urithi wako, wachunge, wachukue milele.
Wachukue milele. Nenda 37 mstari wa 39.
Na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu.
Ngome ni mahali majeshi huingia wakati kuna vita, na vita ni vizito. Ili wawe salama wanawekwa ngomeni. Wanakimbilia kwenye ngome ili mishale ya adui isiwafikie. Na ziko ngome ambazo zimejengwa kwa ustadi kwamba haziwezi hata kulipuliwa na bomu. Sasa Daudi anaongea juu ya Mungu, ngome yake. Wokovu, uponyaji una Mungu aokoae watu wake. Sema amen. Watu wa Mungu kwa Mungu wao, ili hawa watu wawe na ujasiri wa kusema Mungu wetu ndiye Mungu zaidi ya miungu mingine. Maana twaishi kizazi kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Judas alimsaliti Yesu kwa alama ya upendo. Mpaka kaulizwa Judas, unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu, busu la kuonyesha upendo, anamthamini, anamjali. Bwana Yesu asifiwe. Na amepokea fedha, target auawe, lengo Yesu auawe. Amepokea hela. Naongea tegemea Mungu ndani ya kizazi hiki. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema usizitegemee akili zako. Haimaanishi tusiwe na wasomi, na haimaanishi, Bwana Yesu asifiwe, tusiweke akiba. Naongea kumtegemea Mungu. Yale usiyoyaweza, yale magumu, yale yamepitishwa kwamba haiwezekani, yale ambayo daktari anaweza akasema mtu huyu kufikia tarehe fulani atakuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unasema huyu hafi. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakiangalia wanasema sasa jiandaeni kwa mazishi. Mimi nasema hakufi mtu. Mungu atakuwa muongo. Tujenge kanisa alafu mtu afe. Ni uongo. Tulikuwa tunasema hivyo. Mimi nilikuwa nasema hivyo. Hakufi mtu. Kwa nini afe? Maandiko yanasema hivi, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano. Kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hafi kwa sababu gani? Babake yuko hai, mama yake yuko hai. Kama ni wakufa ni afe mama yake na babake kwanza. Akifa huyu, wakija hata wao watakufa. Kitakachowao nini? Ndo binti yao ambaye wanamtegemea zaidi ya uzao wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Ameolewa lakini anategemewa.
Hawapitishi jambo bila huyo. Sasa ndio tegemeo. Hata wakilala njaa wanapiga simu waseme tumelala hivi, kuna hiki, tunahitaji hiki. Sasa wakija kumzika huyu ni kwamba watamzika na waende wakafa na masikitiko. Maana tegemeo lao utasema limeenda. Tumaini lao tulimtegemea mtoto wetu Margaret na ameenda. Na nao watakufa. Kwa hiyo kaambia hafu. Kama kunahitajika kufa ni waanze wao, si huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ongea maneno watu wakaona labda umechanganyikiwa, lakini unaongea maneno yaliyo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Yesu apewe sifa. Na kwa muujiza huo ndio amenifanya nije niwaambie Mungu huyu tunayemwabudu ndiye Mungu wa kweli. Matendo yake ni kweli, ahadi zake ni kweli. Kweli anajua kutetea, kweli anajua kurejesha, kweli anajua kuponya na anajua kubariki. Ni Mungu abarikie hata kipesa, kimapeni. Mungu anajua kubariki. Nimemsikia mhubiri wa mtandao anasema Mungu hawezi kupa pesa, nenda ukafanye kazi. Nikasema mpumbavu huyu haelewi yule Mungu ninayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Nilipeleka mke wangu Kilifi, nikatoka Kilifi nikadrive, nikifika Taru Samburu, taa ikawaka. Nikasema sipigi mtu simu. Nikaenda kwa petrol station, kipita Taru kama waja huko kuna petrol station pande hii. Nikaingia hapo, nikapaki, nikalaza kiti. Nikasema kama Mungu hanipi pesa sitoki hapa. Na sitoki na sipigi mtu. Si kwamba sina watu. Bwana Yesu asifiwe. Ningempigia Wanyama mwambie niko barabarani nisaidie na 3,000, angenitafutia. Ningempigia huyu mama angenitafutia. Ningepigia Katana angenitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siambii mtu. Huyu Mungu aliyeniruhusu nipitie jambo hili alete pesa. Nikakaa hapo lisalipoisha, oh, unachelewa. Sasa nalaza kiti basi nilale. Sina haraka na mimi. Nikasikia simu imelia ujumbe. Nikiangalia kumeingizwa 10,000. Nikasonga hapo nikaingizwa mafuta nikaendelea. Kwa hivyo mtu akwambiaye Mungu haezi kukubariki na pesa ni mpaka ukatafute kibarua. 10,000 ningepata kibarua gani cha kupata 10,000 at that hour? Bwana Yesu asifiwe. Siongei juu ya wale wavivu wanaokuja kanisani, maana ni wavivu. Wakatembea tembea raba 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 raba, wakasema wameomba. Maana kizazi hiki, juzi nilikuwa nawaambia, kizazi hiki kumpata mtu amefunga macho 20 minutes bila kufungua anaomba ni haba. Maombi ni peke yako kwa kona pale 20 minutes. Hata wewe mwenyewe jiulize, lini ulifanya hivyo? 20 minutes umefunga macho unaomba. Si zamani tulikuwa tunajua maombi ni kufunga macho. Bwana Yesu asifiwe. 30 minutes ndio tulikuwa tunaweza kufunga. 1 hour haujafungua. Iliambiwa kufungua ni kama ambayo umekata communication na huyo Mungu. Kwa hivyo ni kufunga macho kuomba. Kizazi hiki kumpata mtu, unaweza kumpata ambaye atatembea mpaka atoke majasho. Atatembea haleluya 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 haleluya, akakesha akitembea. Lakini ongea mtu ambaye yuko serious kwa maombi, ambaye akagusa mbingu, mbingu ikatuma ujumbe, mbingu ikagusa mtu, mtu akatuma pesa kwa mtu aliye magotini aombaye. Tuseme amen. Niliingia kwa ofisi yangu nikafunga milango, nikasema sitoki hapa, nahitaji pesa. Na siombi na sikopi. Unajua Mungu akikupa si deni. Rafiki akikukopesha atakudai. Nasema rafiki akikukopesha atakudai. Jirani akikukopesha atakudai. Haleluya. Ukienda kwa Fuliza utadaiwa. Ukienda kwa M-Kopa utadaiwa.
Lakini ukienda kwa Mungu, Mungu kwetu ni kimbilio, msaada upatikanao wakati wa mateso. Haleluya! Katika shida yako, acha kuangalia watu, acha kuangalia majirani, acha kuangalia ndugu, mwangalie Mungu aliye mwanzilishi wa imani yako, na atakupatia haja katika ugonjwa, anajua kuponya. Punga mkono wako, sema asante Yesu. Nakwambia ningalikuwa na kaburi, tena kaburi jipya. Uende kuliangalia na hapo, na hapa inuki mtu. Nikasema sitaki kaburi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ungemwangalia ungesema hii hata inuka hapa kulingana na hii hali. Maana walikuwa 6 kwenye room na 5 walikufa, akabakia yeye peke yake. Kwa ICU. Niliingia kaangalia, ukija siku nyingine mmoja ameondolewa. Ukija kesho yake mwingine ameondoka. Ukiuliza ambiwa amekufa. Akasema huyu hafi. Na Bwana akaniambia usikose kwenda hospitali kila siku. Na nilikuwa nikienda namwambia nakupenda na tunakupenda na tunakujali. Na Bwana atakutoa hapa. Hata kama asikini tunaongea hayo, kama wenda wazimu. Manasi wanatuangalia, nakupenda. Natoka. Tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana maneno yanaumba muujiza. Kila siku Roho Mtakatifu aliniambia ukianza kushughulika na shambani na miradi unampoteza. Shetani atatake advantage. Bwana Yesu apewe sifa. Na namshukuru Mungu, nikamwambia Faith, usiogope. Simama kabisa kwa ujasiri. Wanampeleka theater, ni sheria yao ulipe pesa kabla hajapelekwa. Ya mwisho walimpeleka maana wamezoea na pesa hakuna. Wanataka 700,000 na hakuna. Namwambia hata usiwe na wasiwasi, waache wapeleke. Wakikuuliza waambie baba anakuja. Na waletea pesa. Karibu afutwe huyo daktari, umemwingizaje theater kabla hajalipa? Bwana Yesu asifiwe. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Nina Mungu aponyaye. Kuna wakati nilikwambia we kubakia mgonjwa wakati injili inaendelea ni chaguo lako. Maana kuna Mungu aponyaye. Wanaougua wanapona. Kama viwete walitembea, ugonjwa wako je, kwa nini usipone? Kama wenda wazimu walikutana na Yesu na maisha yao yakabadilika, kwa nini usipone? Kama watasa walipata watoto, how about you? Kuna Mungu awezaye ambayo mwanadamu hawezi. Tuna Mungu ambaye sifa zake sione aibu kuziongea mbele ya watu, na sitaacha the rest of my days kuongea ukuu wa Mungu wa Ibrahim, matendo yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Niliwaambia mahali fulani watu fulani wahubiri, nikamwambia mimi ni miongoni mwa wahubiri watakaokaa wazee sana wenye nguvu, si wazee, si yule mzee akienuliwa anamwaga mchuzi, anaanikiwa jua, alafu anatolewa anaregeshwa ndani. No, hapana, nitafikia miaka 100 na ninatembea. We kama huamini, Bwana akupe muda wa kuishi. Naamini inawezekana, yawezekana. Ili nieleze kizazi hiki cha watu wasioamini sifa za Mungu wangu. Amenitendea, nasema amenitendea, maana ni Mungu anayejibu. Nilitoka hospitali kwao ikiwa sina deni. Haingekuwa rahisi ku raise 3 million, haingekuwa rahisi. Nilimwambia Faith, chukua pesa yote unayonunua dawa na unayolipa kwa ajili ya daktari, iweke kila risti. Tukaja tukafanya hesabu, tukakuta Tanzania tumetumia 1,350,000. Hiyo ni dawa na daktari, kando na kwenda kwangu, kando na chakula chake. Na nilimwambia usiogope kula, unauguza mgonjwa mamako, kula vizuri hoteli, kula vizuri kabisa, na pesa zikiisha ikibakia 100,000 usilipe, hiyo ni yako ya kula. Maana shetani lazima ashindwe. Shetani hashindwi kwa kuambiwa tafadhali shetani ondoka. Ni shetani anashindwa kwa lazima. Wapenda hupendi, utashindwa, maana ni muongo. Nakwambia shetani hatafadhalishwi, analazimishwa, anaambiwa utaondoka. Wapenda hupendi, hatuna budget ya jeneza. Na Mungu akiyasikia maneno ya mtu aliye na imani, muujiza wapatikana. Nasema mtu akiyasikia, Mungu akisikia, mwenye imani ameongea, Mungu anatenda muujiza. Huu ni muujiza wetu wa ukweli kwamba Bwana ametuponya na kaburi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Punga mkono wako, sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa afya na uzima. Yaani ukilala ukiamka, mpendwa, mshukuru Mungu. Ukilala ukiamka, shukuru Mungu. Nimeona watu nikaona kumbe watu wanateseka. Watu wanateseka, watu wanaumia. Napoendelea kumaliza kwa ajili ya muda, Zaburi 46 mstari wa 11. Huyu Mungu tunayemwabudu. Zaburi, nisomee ndugu Kiambi ukipata.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Endelea mstari mwingine.
Huo ndio wa mwisho.
Okay. Anasema ni ngome yetu, yani ni mahali petu pa kujificha. Alafu anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Waliopandwa katika nyumba ya Mungu watakuwa na ubichi. Unajua kuna watu ni wageni, Januari ni wageni, Februari ni wageni, kila mwaka ni wageni, kila mwezi ni wageni, wakija ni wageni. Kaa kama kwako, nyumba ya Mungu na iwe kama nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatia au ni ukosaji wa ufahamu umalize wiki one wiki, kwa sababu hakukutangazwa revival wiki nzima, wiki nzima umekaa nyumbani mwako bila kuja hapa mahali. Ni ukosa akili. Wiki njoo mshukuru Mungu. Kule kulala na kuamka inakupasa, kule kulala na kuamka, kule kulindwa na huyu Mungu. Wako watu walikuwa na mipango na hawakuifikia siku ya leo. Wewe na mimi tumeipata siku ya leo, na unaamka mzima, unapaswa kabisa. Sasa anasema waliopandwa katika nyumba ya Mungu watakuwa na ubichi, watakuwa na utomvu, watazaa matunda hata wakati wa uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakataa uzee. Mimi sikatai uzee. Nakataa shida za uzee zinazojulikana. Ukipita miaka 50, anything can happen. Madaktari wanasema hivyo. Unaweza kuwa na pressure, unaweza kuwa na chumvi, unaweza kuwa na sukari. Mimi sina chumvi na sina pressure. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepita 60 naelekea, na nitafika 70 nikiwa sina chumvi na sina sukari, na sina pilipili, sina. Kwa nini? Mungu ni ngome yangu, msaada naopata wakati wa mahitaji. Nikimuita yeye huniitikia. Yaani nikimuita yeye anaitika. Hautanitenga na kanisa, hautanitenga na jengo. Wengine wanaona jengo halina maana, ushauri yako kama wana hivyo.
Wewe unaona Mungu si anasikia hata nyumbani? Sawa, anasikia. Wewe piga magoti juu ya kitanda, jifunike nguo, omba. Mimi nitapiga magoti kanisani, tuone nani atakuja na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Waliopandwa katika nyumba ya Mungu sio wale amekwazwa amehama, amekwazwa akikemewa anatoroka. Mimi pale siondoki, sihami. Bwana Yesu asifiwe. Nimepandwa, nimemea, nina mizizi hapo, niko hapo. Niliwaambia watu hivi, mimi si wa transfer, hakuna transfer ninayopewa, hata ikija sipewi, maana niko hapa, nimemea kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Ukimwita anaitika. Mungu akikukuta hauna watu, anakuinulia watu. Mungu anaweza kukuinulia watu watakaoomba kwa niaba yako, maana huwezi kuomba. Wakati wa maombi yanatangazwa kesha kesha, alafu wewe unakaa huji kwa kesha, unatarajia pastor tukumbuke na maombi. Yaani pastor akuombee, wewe uko kwa mattress. Umepata pastor mzuri sana, yaani atakuombea wewe uko kwa mattress, yeye anaomba kwa sababu kuna baridi, sababu unanyonyesha. Afadhali basi usingenyonyesha ili upatikane kwa maombi, kama kunyonyesha ni sababu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea Mungu ambaye yale matendo aliyotutendea hakuna mwanadamu. Soma hiyo andiko 94:22 Zaburi.
Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu, na Mungu wangu mwamba wangu wa kukimbilia.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingine tunataka kumuita Mungu wetu. Mimi nasema Mungu wangu ni wangu, amenitendea kivyangu, na kwa sababu amenitendea nitamsifu, nitamwabudu, nitampenda, nitatangaza fadhili zake. Tusome mstari wa mwisho, niende nikaombe na mtu. 78 mstari wa 4, Zaburi 78 na mstari wa 4.
Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Mstari unaofuatia.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliiweka katika Israeli, aliowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao. Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
Mungu alitaka katika Mwisraeli aeleze mashuhuda ambayo yametendwa na Mungu, ili kizazi kinachozaliwa, watu ambao hawajaona kiwete akitembea, watu ambao hawajaona mtu aliyekufa anafufuka. Na andiko liko, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Lakini mtu akifa tu, next kamati ya mazishi. Akifa leo hata mwili haujapoa, mwazikadini. Hiyo kuna watu wamezikwa ambao walikuwa ni wakufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, kuna watu walikufa, walikuwa na kanisa lisimame limfufue, lakini kwa sababu hatujaona, Bwana Yesu asifiwe, hatujaona na kusema huyu aliyekufa kwamba afufuliwe, na asipofufuka unaonekana utaibika. Halo, ni dada ni ndugu amekufa, alafu useme huyu ni wa kufufuliwa, utaambiwa na asipofufuka.
Yaani wakutia hofu ni wengi kuliko wale wa kusema huyu kama hafufuki hatutoki hapa. Mnasikia? Wajasiri kama hao wameisha duniani. Sasa nataka mimi niwe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatia kuzika mtu wa kufufuka. Nasema hivi, ni hatia kuzika mtu wa kufufuka. Na maandiko aliwaambia ni Yesu akisema katika Mathayo, nenda kasome nyumbani, Mathayo 10 na mstari wa 8, anasema fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu aseme hiyo? Alijua kuna watu ambao watauawa kimakosa na wale wanaostahili kufa wataachwa hai. Kuna watu wanastahili kufa na kuna watu hawastahili kufa. Ukisoma Ezekiel utapata maandiko hayo. Mumewaacha wanaostahili kufa wanaishi, mumeua watu ambao hawafai kufa. Sasa ukijitambua kwamba huu si wakati wako wa kufa, sema mimi nitaishi. Daudi alifuatwa ili auawe, na maagano ya Sauli ilikuwa muweni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi anasema mimi sitakufa, nitaishi. Na anakimbia. Angalia jirani, mwambie kukimbia si uoga. Si kila aina ya kukimbia kwamba ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Na akatuma askari waende wakamkamate. Walipofika kambi ya Sauli, ya Daudi na Samueli, hao mahadui wakachangamana na kundi la Daudi wakatabiri. Akatuma wengine, walipofika wakaungana wakatabiri. Akatuma watatu, hao leteni huyo mtu tuue. Walipofika wakatabiri. Akaenda yeye mwenyewe, alipokutana nao akatabiri. Kwangu nimetangaza, hata wachawi wa kanisani hawatatoka kanisani, ni waokoke. Hatuombi watoke, ni waokoke. Lazima waokoke, waisikie injili, wabadilike. Akiondoka akienda kwingine ataendelea na urogi wake, na hata kama hapa yuko, una nafasi ya kuokoka. Kama wewe umekuja roga ibada, una nafasi ya kuokoka na uachane na uchawi wako. Yeah, haleluya. Mungu ni ngome kwetu. Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Tuna sababu ya kumwabudu kila siku. Tuna sababu ya kizazi kinachozaliwa tukiambie huyu aliponywa na Mungu, ili wajue Mungu ni msaada. Simama kwa miguu yako. Mungu huyu alinisaidia. Mwendo napitia mambo, hauna rafiki wa kushare naye, hauna rafiki wa kumwambia. Nimekuja kukutia moyo rafiki, nimekuja kukutia moyo mshirika, kwamba yuko Mungu asikiaye, aonaye na atendaye, anayebariki. Umesota mpaka kusota ni sehemu ya maisha yako. Ukitoka unasema nabangaiza, unaweza badilisha chapter yako. Leo Bwana anaweza ibadilisha chapter yako, akakupa ukurasa mpya wa maisha. Ni neno moja tu, uamini kwamba yuko Mungu anayetenda zaidi ya wanadamu. Nasema pastor, omba nami, njoo niombe na wewe. Amenitendea, anakutendea. Njoo tu kama unakuja, njoo niombe na wewe, tumalize this chapter. Haijalishi ukubwa wa shida, haijalishi uwezo wa tatizo, haijalishi umekuwa na tatizo hili kwa miaka mingapi, umeteseka kwa miaka mingapi, wamekucheka kiasi gani. Kuchekwa kwako leo Kwa kuisongelea madhabahu hii, madhabahu hii inenayo mema kwa watu wake toka zamani. Madhabahu hii ambayo ni unganisho la mbingu na communication hapa duniani. Bwana amesikia toka patakatifu pake pa juu. Bwana ameiona dunia, asikie kuugua kwa mtu na asikie mateso ya mtu na amuponye. Kama mgonjwa, tarajia unapona leo katika jina la Yesu. Kama ni umaskini, Bwana akufungulie ukurasa wa fedha, mlango wako wa pesa katika jina la Yesu, na uwe wazi kuanzia leo. Kama hauna kazi, nasema ikimgharimu Mungu amfute mwenye dhambi ili wewe uajiriwe, jina lake lipate sifa katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mujulishe Mungu mahitaji yako katika jina la Yesu, na upate kulingana na haja ya moyo wako, na upokee kulingana na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Na ipatikane haja ya mtu huyu siku ya leo, in the mighty name of Jesus, katika jina lipitalo majina yote. Pokea ahadi ya Mungu, pokea haja yako in the mighty name of Jesus. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Na ipatikane haja ya moyo wako. Umechekwa vya kutosha, leo ninaamrisha haja ya moyo wako na ipatikane kwa jina la Yesu. Umechekwa vya kutosha, leo ukurasa mpya na ufunguke, ukurasa mpya in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Yesu yule aliyetenda zama za manabii, Yesu yule aliyeponya yasiyoponyeka, Yesu yule akutendee sawa na mahitaji yako in the mighty name of Jesus. Pokea haja ya moyo wako iliyokuleta ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na ipatikane in the mighty name of Jesus. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Shakalabo yentere makalaba ribahandarababo biarabosai, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana mwaminifu, maana mwaminifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unaweza rudi kwa kiti chako. Basi ninaomba salamu kwamba ninapotoka, tulikuwa tutoke leo lakini tutarudi kwa mama tuwe na ushirika, alafu kesho asubuhi tunarudi kwetu. Sisi tumekuja tu kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja tu tuabudu na ninyi, kumwambia huyu Mungu kweli ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kwetu tutaenda Shimbaili. Kulikuwa na kikundi kinaomba nasi kila siku na mchungaji wa Njoi. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wa baraka katika msimu ule wa majonzi au wa masikitiko. Bwana akatusaidia. Tukitoka hapo tunaenda Malindi, na tukitoka Malindi tunapitia Kilifi kwa watu waliohusika nasi. Neno moja ninakwambia, jifundishe kumshukuru mtu au Mungu aliyekutendea. Mtu akikutendea kitu, jifundishe kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia mahali kuna mgonjwa, ile tabia ya kwamba lazima niwe na kitu, hiyo tabia ondoa. Nenda ukamwangalie. Maneno yako ni ya muhimu sana.
Wakati mtu yuko desperate. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa ya maana sana. Kwa hivyo Mungu awabariki wapendwa, tunawapenda. Hapa ni nyumbani na tunawapenda, tunawakumbuka kwa maombi yetu ya kila siku, na tuendelee na ushirika huo. Bwana Yesu asifiwe. Conference iko, sema amen. Maana shukurani zetu za mwisho zitafanyika Taveta. Utakuwa na kula hapa. Sasa ukija kwa conference ndio utajua ni conference ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile ametutendea. Yahitaji tuna ndama mbili zichinjwe, ng'ombe ziliwe. Na sisi wa familia ya Charo hatuwezi maliza ng'ombe mbili. Ni wewe ujipange, mama atakutangazia akija, na wewe uje ubarikiwe. Ile nchi ina baraka yake, ina changamoto yake na ina baraka yake, ina mashetani yake, na Mungu yuko pamoja nasi huko. Karibu mama, asante kwa nafasi hii, asante sana.